Mgogoro baina ya wafanyakazi wa kiwanda cha nguo cha Urafiki na mmiliki wake umepatiwa ufumbuzi baada ya katibu mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara Uledi Musa kufika kiwandani hapo na kuzungumza na wafanyakazi kufuatia kikao maalum cha kutafuta mwafaka, ikiwepo kumsimamisha kazi meneja uajiri wa kiwanda hicho Moses Swai anayelalamikiwa na wafanyakazi hao. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Bwana Baraza ni mgonjwa, hayupo nchini. Atakaporudi mambo yake yatajadiliwa na hatua stahiki zitachukuliwa.
Pamoja na mambo mengine yaliyoamuriwa ni wafanyakazi wote kurejea kazini na kulipa mishahara yao kuanzia mwezi huu, kuondolewa kwa makato yasiyo ya msingi kwenye mishahara yao pamoja na kulipwa posho ifikapo Aprili mwakani. Katibu wa chama cha wafanyakazi TUICO tawi la Urafiki Florian Makelo, ambaye wafanyakazi hao wanamtuhumu kutenda kinyume na makubaliano yao, alitakiwa kueleza sababu za posho hizo kulipwa mwakani wakati wafanyakazi wakiwa wameshinda kesi baraza la usuluhishi. Katika maelezo yake amesema mmiliki wa kiwanda amedai hana uwezo wa kulipa madeni yote kwa wakati mmoja, hivyo ameomba alipe kwa awamu katika kipindi cha mwaka mmoja, jambo ambalo wafanyakazi hawakukubaliana nalo.
Mwanasheria wetu pale amesema ya kwamba mwajiri yeye anakubali kulipa hela zote, lakini anasema atalipa kwa installment, kwa maana ya kwamba kiwanda chake kinaweza kikafungwa kama hataweza kulipa kwa installment.
Pamoja na kwamba huo ni uamuzi wa baraza la usuluhishi, sio katiba. Huo uamuzi wa baraza la usuluhishi unaweza ukazimuliwa. Na mimi mbele yako Mheshimiwa Makonda nitauzimua.
Aidha, Bwana Musa amewataka wafanyakazi hao kuamini kuwa serikali ya awamu ya tano viwanda vyote vilivyobinafsishwa kwa wawekezaji na wakashindwa kuviendeleza watanyang'anywa na vilivyopo vitaboreshwa.
Lakini niseme tena kwamba uchambuzi huo utahusu pia kiwanda hiki, pamoja na kwamba kinafanya kazi, tunataka kifanye kazi, kitengeneze faida, na serikali iliyowekeza hapa ipate gawio, na watumishi wanaofanya kazi katika kiwanda hiki wawe na maslahi mazuri.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.